Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
If you had a good time, everybody say yeah, yeah. Everybody say what's up, yeah. Everybody say Konde Boy.
Yes, hii ni show ambayo aliweza kuifanya mwanamuziki Harmonize akiwa huko London. Katika show hii ilitakiwa mwanamuziki Harmonize aweze kujumuika pamoja na mwanamuziki Diamond Platnumz, lakini unaambiwa Diamond Platnumz yeye akaingiza sababu za kusema kwamba alikosa visa na ndiyo sababu ya yeye kuto kuonekana katika show hii. Hii ni moja kati ya show ambayo iliandaliwa muda mrefu sana na ni wasanii wengi sana ambao ilitakiwa wakaperform hapa. Na kwa Tanzania ni wasanii wawili pekee ambapo Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, hawa ndio ambao walitakiwa waende wakaperform show hiyo ambayo ilikuwa inafanyika huko London. Lakini katika hali isiyo ya kawaida Diamond Platnumz aliamua kuisusia show hiyo, lakini sababu kubwa ambayo aliweza kuiongea alisema kwamba amekosa visa. Kwa msanii mkubwa kama Diamond Platnumz kukosa visa, hili ni jambo ambalo linaleta utata kidogo. Watu wengi walishindwa kuamini kwamba je, inawezekana vipi mwanamuziki Diamond Platnumz kukosa visa? Harmonize yeye alifanikiwa kufanya show hiyo, lakini katika show hiyo anasikika akiendelea kuipromoti Wasafi. Kama ulivyosikia hapo, Harmonize anasema everybody say Wasafi, na mambo mengi zaidi amekuwa akiongea Harmonize. Lakini ikumbukwe siku kadhaa zilizopita Salama SK ambaye ni moja kati ya mameneja wa WCB Wasafi aliweza kufunguka na kusema kuwa kwa sasa mwanamuziki Harmonize moyo wake hauko WCB, lakini kimakaratasi bado yuko WCB. Mwanamuziki Harmonize yeye hakuweza kukanusha jambo hili, lakini pia hakuweza kuongea jambo lolote baada tu ya zile kauli ambazo aliweza kuziongea meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Salama SK. Katika hali isiyo ya kawaida, Harmonize ameonekana katika show ambayo ameifanya huko London, ameendelea kuitaja Wasafi, ikiwa management ya Diamond Platnumz na management ya Wasafi imekuwa ikisema Harmonize hayupo tena WCB. Watu wamekuwa wakishangazwa sana na kitendo ambacho amekuwa akiendelea kukifanya Harmonize cha kuendelea kuipromoti na kuitajataja Wasafi katika majukwaa mbalimbali ambayo amekuwa akijumuika. Ukiachana na jukwaa hilo ambalo Harmonize aliweza kuitaja sana Wasafi, ni kwamba siku kadhaa zilizopita pia mwanamuziki Harmonize alikuwa anasherehekea nyimbo yake ambayo aliifanya na mwanamuziki Diamond Platnumz Kwangwaru kufikisha viewers milioni 50 kwenye mtandao wa YouTube. Ikiwa hii ni historia kubwa sana kwa mwanamuziki Harmonize, lakini pia sio Harmonize pekee bali kwa Tanzania tunaweza tukasema Harmonize ndiye msanii wa kwanza ambaye ameweza kufikisha viewers milioni 50 kwa video yake moja pekee. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, mwanamuziki Harmonize aliweza kuposti klipu fupi ya Kwangwaru na mwisho yote akaweza kuandika caption inayosema hivi: wow, 50 milioni, God is good. Akaweka emoji za kushukuru, afu akasema special thanks goes to big bro Simba, alafu akaweka emoji ya Simba aliyechukia, lakini pia akaamua kumtaji Diamond Platnumz, we made it together, see you my gay, na watu wengine kibao akaamua kuwa tag hapo. Lakini ujumbe mkubwa ni kwamba amekuwa akimshukuru mwanamuziki Diamond Platnumz kwa kumsapoti katika safari yake ya muziki, lakini pia amekuwa akimshukuru sana kwa wimbo huu wa Kwangwaru ambao umeweza kufikisha viewers milioni 50 kwenye mtandao wa YouTube, ikiwa hii ni historia nyingine kubwa zaidi. Sasa jambo hili limeleta utata mkubwa sana. Watu walitegemea kuona baada tu ya meneja wa WCB Wasafi ambaye ni Salama SK kuongea mbele ya umma kwamba Harmonize kwa moyo wake hayupo WCB bali yupo kimakaratasi. Wengi walitarajia kuona sasa ni wakati wa mwanamuziki Harmonize na yeye kula ngumu kuto kujihusisha na mambo yote ya WCB Wasafi, lakini jambo hili limekuwa la tofauti, kwani Harmonize yeye ameendelea kuiongelea Wasafi, lakini pia pale ambapo anatakiwa amshirikishe mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye ameendelea kumshirikisha na ameendelea kumshukuru sana kwa mambo mengi makubwa ambayo amekuwa akitendewa. Jambo hili limetafsiriwa kuwa huenda Harmonize bado ana mapenzi Na Diamond Platnumz.